Whenever you are falling down, the Bible says mwenye haki anaanguka mara ngapi?
Mara saba.
Maana yake mwenye haki sio dhaifu. Mwenye haki sio mtu wa excuse. Mwenye haki sio mtu wa kujitafutiza visababu vya kukaa chini kwenye udhaifu wake. Anapokuambia anaanguka mara saba, maana yake alianguka ya kwanza akasimama, akaendelea kukimbia.
Amen.
Katikati ya mishemishe za kukimbia akajikuta amejikwaa, ameanguka tena ya pili. He never stayed down. Hakusema mimi ni mzinzi tu, mimi ni muhuni tu, wacha tu nibaki hapa hapa. He never said that. He stood up the third time, and God never changed the name of the man. He still calls him the righteous. Bado Mungu anamuita nani? Mwenye haki. I thought alipoanguka ya kwanza Mungu akamwondolea qualification ya kuwa mwenye haki. I thought alipoanguka ya pili Mungu akasema umezidisha sana ya pili hii na kuondolea qualification. In the mind of God, even when you are poor, in his mind you are rich.
Amen.
Kwenye akili ya Mungu, wakati wewe ni maskini, anakuona tajiri.
Yes. Amen. Amen.
Majibu ya maisha yako hayako kwa watu walioandikwa kwenye Biblia. Why God used them? They listen to the voice. The voice of God turns an ordinary man to become extraordinary.
Amen.
I may be weak, but the voice of God transfer me from weakness into strength.
Yeah. Amen.
See, it is God who said, let the weak say.
I am strong.
Let the weak say, mimi ni mdhaifu kwenye mambo ya uzinzi.
I am strong.
God didn't want you to say that. He want to say, I am strong.
Yes.
I can overcome this.
Amen.
I am strong. Because God knows the trick of the devil is you to believe your present state. Nguvu ya shetani ni kukufanya wewe uiamini hali yako unayoipitia. Every single day, working on myself every single day. Naenda, naenda, najiona kuna mahali sijakaa sawa, narudi tena kujitengeneza. Naenda, naenda, naona kuna mahali bado nina kaudhaifu, narudi kujitengeneza. Naenda, naenda, naona bado kuna mahali sijakaa sawa, narudi kutengeneza. Mwenye haki anaanguka mara saba. Hatuambii kwamba alimaliza. Yule aliyetoa ujumbe wa mwenye haki probably alikuwa anamkuta ya saba, amepewa tu historia ya saba. Huyu knew kwamba alianguka ya 8, ya 9, ya 10, ya 11. Kwa sababu huyu jamaa kama amesimama mara saba, uwe na uhakika na uwezo wa kusimama saba nyingine. Ana uwezo wa kusimama saba nyingine. Kama wewe ni mwenye haki, doesn't matter where you are, be sure you can stand again. Uwe na uhakika unaweza kusimama tena, unaweza kunyanyuka tena. Hiyo biashara haijafa, unaweza kusimama tena. As long as iko chini ya mwenye haki, as long as inaongozwa na mwenye haki, inaweza kusimama tena. Uliangusha biashara ya kwanza, simama tena. Ikianguka ya pili, simamisha tena. Ikianguka ya tatu, simama tena. Oh, we don't quit. We don't quit. We don't quit. We don't. The secret is into persistence. Siri iko kwenye kukomaa na kitu, sio kwenye kuanza na kufanikiwa. No, kwenye kukomaa na kitu. Sticking to the dream that you have seen. Komaa na ndoto uliyoiona utotoni. Fact ya kwamba umekosa mkopo jana haimaanishi biashara ndio imekufa. Fact ya kwamba umekosa mtu wa kusaidia jana haimaanishi biashara imekufa. Keep waiting, keep waiting. Usipoteze hiyo ndoto. Saa inakuja, asema Bwana wa majeshi, kwa roho wake utaweza, si kwa uweza wala kwa mkopo, si kwa uweza wala kwa shangazi, si kwa uweza wala kwa marafiki, bali ni kwa roho wangu, asema Bwana. Roho yake itakuja kwako na kuinyanyua hiyo ndoto tena, kunyanyua hiyo idea tena, kunyanyua hiyo kazi tena. It is all possible to the one that believes. Keep believing. Endelea kuamini. Umejaribisha ya kwanza, imekataa, nenda tena. Umejaribisha ya pili, imekataa, nenda tena. Come on, keep believing somebody. Endelea kuamini. Something will happen. Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. It will shock you. Mungu hakubariki mtu, alibariki image. So it is still in his mind, yet he blesses it. Come on, you have to bless that company. Hilo kampuni ambalo bado liko kwenye akili yako, you have to bless it. You have to talk good about it. You have to speak good about it. You haven't seen it yet, but speak good about it. Sijaliona sawa bado. Hii kampuni sijaliona sawa. Hii duka sijaliona bado, but I have to bless it. Nataka kusema ni nzuri, nataka kusema ni bora. Nitahudumia watu pale na pale, nitafika pale na pale, bidhaa zangu nitauza pale na pale, nitafanya hiki na hiki. That's what we call blessing.
Hey.
My fellow men, no matter how you have fallen, no matter how umemdisappoint mkeo, no matter how umedisappoint familia yako, never give up on yourself.
Amen.
Keep working on yourself.
Yeah.
Endelea kujifanyia kazi.
Yes.
Endelea kujitengeneza.
Amen.
Endelea kujitengeneza until you become the best husband for your wife and the best father to your kids.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Wewe mama, haijalishi watu wamekusema kiasi gani, haijalishi muonekano umeharibikiwa kiasi gani, endelea kujitengeneza, endelea kujitengeneza mpaka unatokezea kuwa mke bora kwa mume wako, mama bora kwa watoto wako.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Keep on working on yourself. Usikatie tamaa.
Yes.
There is a word of God.
Amen.
Linaitwa truth.
Amen.
Linaitwa truth.
Amen.
Kazi yake ni kuturekebisha.
Yes.
Hili neno hata ashike mchafu haliwezi kulichafua, ila neno lina kazi ya kumsafisha mchafu.
Yes. Amen.
Keep working on yourself.
Amen.
My brother, keep working on yourself.
Amen.
My sister, keep on working on yourself.
Amen.
Mungu amekupa silaha yake.
Yes.
The word of the truth.
Amen.
The word of the truth.
Amen.
Walioandikwa humu, they worked on their self. Waliifanyia kazi until they appear something best to be read.
Yeah. Amen.
Mtengeneze mtu wako ndani kuwa jabali. Mtengeneze mtu wako ndani kuwa jiwe. Biblia anasema watu wawili walijenga nyumba, mmoja alijenga kwenye mchanga, mmoja akajenga kwenye mwamba. Yule aliyejenga kwenye mchanga, Biblia anasema upepo ukaja, dhoruba zikaja, mafuriko yakaja, ikaisomba ile nyumba. Aliyejenga kwenye mchanga, uwe na uhakika alijenga haraka haraka akamaliza. Kuchimba msingi wa mchanga ni kitu chepesi, unachimba haraka haraka, unaanza kunyanyua matofali.
Amen.
Biblia inasema upepo ukija, dhoruba zikija, mafuriko yakija, inasombwa. Lakini yuko mmoja aliyejenga juu ya mwamba. Yule aliyejenga juu ya mwamba, ukipiga sururu kwenye mwamba ili uchimbe msingi, mwamba ni mgumu. Wakati mwingine unatoka malengelenge kuchimba msingi wa biashara yako, kuchimba msingi wa ndoa yako, kuchimba msingi wa kazi yako, machozi yanakushuka.
Yes.
Biblia inasema yeye aendaye kupanda kwa machozi atarudi akishika miganda yake kwa furaha.
Yes.
We sow in tears, we reap in joy.
Amen.
Hatupandi kwa kicheko, tunapanda kwa machozi, tunavuna kwa kicheko. Endelea kupanda, endelea kusema na mume wako. Umemuonya siku ya kwanza kwa machozi, siku ya pili kwa machozi. Keep working on that man.
Yes.
Keep working on that man.
Amen.
Don't let that marriage broke.
Yes.
Don't let that marriage broke.
Amen.
Keep working on it.
Yes.
Keep working on it.